Fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zaidi. Baada ya taarifa ya uongozi wa klabu ya Yanga kutoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Hatibu Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu hiyo katika kipindi cha miaka 2, na kwamba wamemaliza mkataba wa utumishi kama afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya Yanga, na wameamua pia kuto kuongeza mkataba huo, na kwamba wanamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri. Antonio Nugaz mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema, kwa udhati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dkt. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbatha Mazingiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka 2 niliyoitumikia Yanga kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu. Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brand ya Yanga. Wanachama wapenzi, akawaambia wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mumekuwa na mimi kwa moyo mmoja. Asanteni sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni inshallah. Maana yake hivi karibuni ni nini? Hayo ndio maneno ya Antonio Nugaz. Labda huenda akarejea Yanga. Wengi wanasema jamaa, njoo Simba, nitaendelea kukubariki kaka, huna kazi mbovu. Ai, mimi habari imenitoa mudi yangu kabisa niliyokuwa nayo. Nugaz, ila du, you are the best. Yanga bado tunakupenda sana, don't go anywhere. Kila la heri msemaji la nchi Nugaz. Jamani, kwa sasa umeondoka, kwa hiyo Haji Manara ndo kashaanza kuwatawanya hivyo jamani. Mmoja anasepa kwa nini? Lakini Yanga amemtema Nugaz. Walai, nimeandika ujumbe huu kwa hisia. Nugaz, Nugaz mzee wa wape salam, tutakumisi jamani. Hayo ni maoni. Wengine wanasema nimeumia, why Antonio da, tulikuwa pamoja kwenye njaa, kwenye raha, lakini da. Wengi wamekuwa wakitoa maoni, wanasema vimba kaka, tambaa msukule, umechukua maisha yako do. Haya ni maoni mengi, yapo mengi hayo mtazamaji wa Elikunda TV, lakini haya, kwa uchache wake tu tumekuletea hayo kupitia Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.